Kabisa.
Uko sawa sawa?
Niko poa kabisa.
Ngoja nikushikie mimi. Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Salumu Mnombe aka Mavoko.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mkoreha. Mkoreha.
Koreha. Ni hapa Lindi?
Amna, Tandahimba.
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 Kwa hiyo karibia wote mmetokea Tandahimba.
Mtwara. Wengi hapa tuliojaa tuko watu wa Mtwara.
Okay. Bana, leo ni Namungo versus Simba Sports Club. Matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu ni ushindi tu kwa Simba.
Ushindi kwa Simba. Kama ambao uliupata lini sasa? Kwa sababu mechi mbili hapa mmepata sare na Namungo hii ambayo inaonekana inatia maji tia maji.
Tuache hayo yaliyopita.
Na huyo alikupeleka wewe kombe la shirikisho na Mungu.
Tuache hayo yaliyopita. Tuangalie haya.
Tusiache kwanza sasa kwa sababu umeongea kirahisi sana kwamba ushindi.
Yaani tunaacha leo. Sawa, lakini leo ni ushindi.
Hata msimu uliopita mtaka ushindi.
Leo ushindi tu.
Pelekwa shirikisho.
Goli hizi kaka, goli hizi kaka.
Namungo alipeleka nafasi ya tatu.
Goli hizi kaka. Sio shida. Lakini sisi tuna jambo letu. Safari tuna jambo letu. Angalia kwanza tulikotoka wapi. Tandahimba ni mbali kaka. Mimi nimekuja kwa chuma, nimetoka kijijini kwetu kwa pikipiki saa 10 ya usiku. Saa 1 naingia hapa. Tandahimba sio karibu.
Kuna upepo.
Alafu sio pale Tandahimba tu, huko nyuma kabisa huko. Mpakani kabisa, mpakani kabisa na Msumbiji. Yaani kutoka kijiji cha kwetu sisi pita kijiji hichi kimoja tu safari ya Msumbiji.
Kwenda kwa kina Mixon. Umeingia kwa kina Miquissone.
Kwa kina Miquissone ni kawaida tu.
Wewe ndio maana Konde.
Ndio hivyo.
Bwana, utofauti wa Simba ambayo unasema inachukua ushindi leo na ile ambayo ilipata sare ni upi?
Utofauti wake? Yaani mwaka huu sio kama mwaka uliopita. Mwaka jana kulija wazee, kina Saido, kina Clatous Chota Chama, kina Baleke, hao walikuwa wazee.
Okay.
Lakini safari hii kuna Ahua, kuna Mavambo. Maana usimwite Mavambo, mwite Mavambo. Mavambo. Yaani inabidi ukaze, sio Mavambo, muite Mavambo.
Inabidi ukaze
Inabidi ukaze kidogo. Yaani inabidi ukaze. Yaani yule mtu. Alafu hapa kuna nani Mpanzu? Achana naye kaka. Yaani yule kaka safari hii na Mungu wamelikoroga.
Bwana ashaanza kupata goli yule.
Kaka yuko huko pembeni kidogo huko. Hatari Kibu Denis. Upande wa kushoto leo, ni ubavu wa kushoto kunatokea huyu nani Mpanzu, upande wa kulia Kibu Denis. Maana mechi kama mbili hizi zimemwacha kidogo, alikuwa na majeruhi kidogo, majeraha kidogo aliyapata. Lakini safari hii Kibu Denis. Ateba yuko kati pale. Wewe acha tu kaka.
Bwana Mpanzu ashaanza kufunga Mpanzu.
Hizi tatu. Yaani katika hizo tatu Mpanzu anayo ya kwake.
Mpanzu. Wanasema nyewe familia nyewe na Namungo.
Nani?
Simba na Namungo kumbe familia.
Ndio maana nikwambia tuna hizi tatu. Si familia yetu.
Kwa ile familia kumbe familia yetu.
Familia yetu nimwambia leo hii. Hata kama JSM yupo umo umo, lakini huyu kaka tatu kaka.
Sasa mbona mnanichanganya?
Leo watusamehe tu kaka.
Sasa JSM familia vina
JSM sikaka kwenye nguo tu bwana. Lakini leo tusamehe. Kabisa na Mungu leo tusamehe.
Kwa sio familia yenu kwa sababu ana JSM.
JSM huyo. Yule ni familia yetu, lakini kuna mdudu fulani amekuja kujitokeza hapa kati.
Kidudu mtu.
Huyo kidudu mtu unayemsema JSM. Lakini leo na Mungu tusamehe tu ndugu yangu.
Atawasamehe.
Atatusamehe.
Najipigia.
Yaani tunajipigia tu.
Si bwana, lengo tukakaa kileleni bwana. Si lengo tukakaa kileleni.
Yaani mkaa kileleni.
Ndio maana yake maana. Yaani wale ambao wanaokuwa wanabetibeti wale kule wale. Wenyewe wanaita bibo na korosho wale. Unawajua wale?
Nani hao?
Si wale.
Nani?
Hizi wa kijani wale. Yaani sisi tunataka tuwaoneshe kwamba si akina nani. Sio wamejifanya kuweka mipango yao ile ya kuonekana kwamba ili watushushe. Si hatukubali mwanangu.
Washusha kweli.
Mwaka huu hakuna mwanangu uhakika.
Na washusha kweli. Mechi mbili nne.
Mechi mbili.
Waachi.
Ni uchai bado mechi mbili tu.
Mtu anakula
Tuchanganya sana.
sita, mtu anakula mbili.
Leo hata 10. Kuna mshikaji hapa mmoja yule wapi anasema Tandahimba, amesema 10 lakini imezidi bwana. Hawa wa kwetu sisi tutapiga goli tatu tu. Tatu tu zitatosha. Ila 10 hao Majaliwa wanatukasirikia wewe. Si unajua atusamee.
Atawasamee.
Oh bwana, mimi nimemaliza.
Bana ni mashabiki wa Simba kutokea hapa Ruangwa ambao mama sogea hivi tuongee kidogo bana, ambao wamejitokeza hilo kuja kuangalia mtanange huu kati ya Namungo dhidi ya Simba Lunyasi. Mechi ni saa 12 jioni. Na sisi tunazungumza na mashabiki ambao wamejitokeza siku hii ya leo. Mamangu vipi?
Poa.
Kwa sawa sawa?
Mimi niko poa.
Hiyo kofia kama
Yaani kama mwana Simba ubaya ubwela.
nani kama mwana Simba.
Ubaya.
Kuna mtu amekufanya upende kuvaa kofia naye?
Hapana, ni mimi mwenyewe nimeamua kupenda.
Ni wewe mwenyewe.
Yaani Simba naipenda imetoka kwenye damu kuingia hadi mwilini.
Hadi mwilini. Unaitwa nani mama?
Naitwa Dija Hamisi.
Naitwa Dija Hamisi. Bana, leo ni mechi ya Namungo Dhidi ya Simba. Namungo ambayo imekuwa ngumu kweli nyinyi kupata matokeo. Kila mkija hapa Namungo anapata sare dhidi ya Simba.
Ya kwangu.
Msimu huu vipi?
Yaani ninachokwambia kakaangu, mimi nimetoka Tandahimba Kusini. Kuna kijiji kimoja wanaita Mkolea, iko Tandahimba, mkoa wa Mtwara.
Huko anapatikana wa Korea.
Nimejiamini, mtoto wa kike, nimejitolea muanga kutoka Tandahimba Kusini mpaka hapa. Nimekuja kuchukua matokeo ya ushindi. Yaani Namungo tunawapangia goli hizi ni tatu. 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 Hazina upinzani, zinawezekana.
Inawezekana?
Kwa nini siwezekani? Inawezekana.
Mungu wagumu wale mama.
Mimi hamna kitu kama hicho. Haiwezekani. Wanasema mtenda kosa si kosa, kosa ni kurejea kosa. Umeelewa eh?
Wewe unataka kurudia kosa.
Nimejiamini. Haiwezekani kurejea tena kosa.
Unajua pale Namungo sasa hivi wameimarisha pale.
Wameimarisha.
Pale sasa hivi ukimwacha pale ukimwacha Meddie Kagere, sasa hivi kuna kina Pius Buswita, kuna Erasto Nyoni alicheza kwenu. Yaani pale sasa hivi kuna vyuma hatari hatari.
Yaani si lolote si chochote.
Ah, mama wewe.
Najiamini.
Alafu kuna
Najiamini na Simba yangu Sports Club.
Wale watoto wana hatari.
Hamna kitu kama hicho. Najiamini. Yaani mpaka siku hii ya leo, mechi hii ya leo ya tarehe 19 nimejiamini mtoto wa kike. Yaani ninasema ushindi tu, goli hizi tatu.
Ukiachia alama moja tu, mpinzani wako Yanga anazidi kushika hatamu.
Hana chochote.
Ukiachia moja tu.
Hana chochote. Hana chochote. Yaani lazima tu nikuchukua matokeo siku hii ya leo.
Kofia shilingi
Hii kofia nimenunua 25,000. 25,000.
Kichwa tu.
Yaani kichwa tu.
Kichwa
25, 25,000. Nimenunua 25,000 pesa ya Kitanzania.
Kofia.
Kofia tu.
Bwana wewe. Hiyo kofia.
Hiyo kofia tu.
Bado hatujaenda kwenye jezi ya
Yaani bado hatujaenda kwenye jezi ya sanda. Hii jezi ya sanda
Bado kanga.
Bado kanga.
Ah bwana, wewe bana Mavambo akufikirie bwana. Haiwezekani wewe muweze kuumia leo afu umetupia hivi.
Yaani nimejikubali kabisa na timu yangu.
Mpanzo akufikirie bwana.
Sina longolongo, Hamna kuangusha hata kidogo.
Anatakiwa kuangushe kabisa leo. Haiwezekani.
Yaani tunajiamini na wachezaji wetu.
Neno moja kwa wachezaji hili, wachezaji wako wasema nawaambia nini?
Naambia nini? Kwanza nawatakia laheri. Mwenyezi Mungu awajalie heri na baraka. Yaani kwa siku hii ya leo, yani Mungu, yani watuletee matokeo mapya.
Mnayotaka.
Yalopita yamepita, tuyagange yajayo.
Shukrani, huna baya.
Sina baya.
Swala.